Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kutoka Umoja wa Mataifa hii leo, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la UN Women wainua wajasiriamali wanawake.
Katika hii mradi ya Onifam, mimi kama vile mwanamke nimepata mafundisho mbalimbali. Kwa leo tunatengeneza pomade inatoka katika asali, ndio hiyo mielo inasaidia kwa watoto.
Na leo katika kujifunza Kiswahili tutasikia maana ya methali la kesho huonekana leo, ila la jana halipingi la leo. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 31 mwezi Agosti mwaka 2023, siku ya kimataifa ya watu wenye asili ya Afrika. Nami ni Lea Mushi nikikusihi tuwe sote hadi mwisho. Lakini kwanza fursani ya Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake mahususi kwa ajili ya siku ya kimataifa ya watu wa asili ya Afrika inayoadhimishwa leo amehimiza mataifa kuchukua hatua madhubuti kwa ushirikishwaji kamili wa watu wa asili ya Afrika na jamii zao, kukabiliana na aina za zamani na mpya za ubaguzi wa rangi na kuondoa ubaguzi wa rangi wa kimuundo na kitaasisi uliokita mizizi na kupaza sauti bila kuchoka dhidi ya mawazo yote ya ubora wa rangi ili kukomboa jamii zote kutoka kwenye balaa la ubaguzi wa rangi. Wakati huo huo, mshauri maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu kupinga ubaguzi pahala pa kazi, Moja Nkunyane Gumbi, akizungumza kuhusu siku hii ya kimataifa ya watu wa asili ya Afrika, amesema timu ya kupinga ubaguzi inapenda kutambua michango ya Waafrika walioko ughaibuni.
And we recognize all of those who contributed to science, all of those who have contributed to the development of the New World Order, all of those who serve in the United Nations.
Anasema, na tunatambua wale wote waliochangia kwenye sayansi, na tunatambua waliochangia kuundwa kwa msimamo mpya duniani, na wale wote wanaohudumu kwenye Umoja wa Mataifa. Tunasema tunawaona, tunawatambua, na endeleeni kufanya Afrika ijivunie. Afrika ndio chanzo cha binadamu, na tunajivunia mno kazi yote inayofanywa duniani kote na Waafrika walioko ughaibuni, Amerika, Ulaya hadi Asia.
We say, we see you, we recognize you, and continue. Americas, to Europe, to Asia.
Na shirika la Umoja Mataifa la afya duniani WHO limeeleza leo wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa maambukizi ya ugonjwa wa surua na rubela miongoni mwa watoto nchini Yemen. Hadi kufikia tarehe 31 mwezi jana wa Julai mwaka huu, idadi ya wanaoshukiwa kuwa na surua na rubela nchini Yemen imefikia karibu watu 34,300 na vifo ni 413 ikilinganishwa na wagonjwa 27,000 na vifo 220 vilivyohusishwa na magonjwa hayo mwaka 2022. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni kujifunza Kiswahili. Dr. Josephat Gitonga kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi nchini Kenya atafafanua maana ya methali la kesho huonekana leo, ila la jana halipingi la leo. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina. Mradi wa msaada wa maendeleo ya kibiashara ndogo ndogo na zakati wa Benki ya Dunia unaoendeshwa na shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya wanawake UN Women unaaminika kuleta manufaa mengi katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Serikali ya DRC inaeleza kuridhishwa na mradi huo ikisema kuwa umepanua kiwango vya biashara ndogondogo na zakati na zaidi ya yote umeinua kiuchumi wanufaika. Mwandishi wetu wa Kinshasa nchini DRC, Byobe Malenga, anafafanua zaidi katika mada hii kwa kina.
Province du Nord Kivu, c'est une sont des entrepreneurs.
Huyu ni Jenerali Mayala, mwakilishi wa gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, akitoa shukrani kwa UN Women, shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya wanawake, kutokana na mafunzo ya mradi wa biashara ndogo na kati mjini Goma, jimbo ya Kivu Kaskazini. Mradi huo unalenga kufanikisha lengo nambari 8 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs ya Umoja wa Mataifa linalopigia chipuo ajira zenye staa na zenye kuinua wahusika kiuchumi. Hapa DRC, UN Women kupitia mshirika wake Sowers of New Hope, ikimaanisha wapandaji wa matumaini mapya, limekuwa likitoa mafunzo kwa wajasiriamali kadhaa katika maeneo kadhaa ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwemo hapa mjini Goma, ambao wanashuhudia faida ya mradi huu. Mafunzo katika maeneo yote, usaidizi wa vyanzo na utetezi yamefanyika kwa walengwa wote katika mradi huu. Deborah Nzarubara ni mfanyabiashara kutoka Goma na kwa sasa ni mmiliki wa kampuni yake binafsi ya Grecom.
Katika hii mradi ya ONU Femmes, mimi kama vile mwanamke nimepata mafundisho mbalimbali. Kwa leo tunatengeneza pomade inatoka katika asali, ndio hiyo mielo inasaidia kwa watoto. Tunakuwa na hii propolis ni ambayo inatafutiwa sana kwa wanafuga nyuki na inakuwa kama vile supplement alimentaire, inatunza aussi malali yote yenyewe katika hii nani shingo. Tunakuwa na hii cire d'abeille. Hii cire d'abeille inatafutwa sana, tumikishwa ndani ndani ya cosmetic. Watu mingi wanaitafuta, ndio wanaita beeswax, afu tunaiproduire sisi wenyewe.
Wanawake wengine walijifunza jinsi ya namna ya kusafisha maji, kuyakusanya na kuyauza ili kuongeza kipato chao, somo lililotumiwa vyema na Hivete Amuli kutoka kampuni ya Iana.
Nous avons les Feel Good Cleanse
Tunatengeneza aina 9 za chai ya asili: Philwell, Kinzime, Headlove, Magic Moment, Rose Chai, Fresh Make, Nyiragongo, Slimi, Noti ya Nazi. Vyote hivi tunatengeneza kwa viambato vya asili.
que nous fabriquons ici à base des ingrédients naturels.
Charlene Bikari, katibu katika kampuni ya Buhendwa, anaelezea kuwa amenufaika sana na mradi huu.
ONU Femmes ilitusaidia kwanza kuma formation
UN Women imetusaidia sana, kwanza kwa kutufundisha. Tumenufaika sana na mradi wa PADPME. Tumepata kinu na kikaushio ambacho kimetusaidia kuongeza uzalishaji wa unga wa mahindi. Kabla ya hapo tulikuwa na tani 5 kwa siku, lakini sasa tuko kwenye tani 20 za mahindi. Ni nzuri sana.
vitu ya.
UN Women nao wameridhishwa na matokeo ya mradi huu ambao sasa unaonesha matunda yake.
Projet, nous avons fait des réalisations tout au début,
Tumepata mafanikio kadhaa katika mradi huu.
le renforcement des capacités,
Kwanza, kuwajengea uwezo wadau katika mradi wa PADEMPM
projet PADMPME sur l'intégration du genre.
kuhusu kuzingatia masuala ya jinsia, na hii imeleta matokeo.
Donné du fruit. Ensuite, nous sommes passés par la mise en place de la commission des plaidoyers des femmes entrepreneurs, parce que c'est un besoin vital.
Tumeunda tume za utetezi kwa wajasiriamali wanawake kwa sababu ni hitaji muhimu. Pia tumeanzisha muungano wa jumuiya ya ujasiriamali wa wanawake
Nous avons continué par la mise en place des ACF, ce sont les alliances communautaires pour l'entrepreneuriat féminin.
na tumetoa maelezo kwenye wavuti.
Enfin, nous avons donné l'information sur les webs.
Jenerali Mayala akarejea tena na shukrani kwa UN Women.
Je tiens donc à vous exprimer ma profonde satisfaction au nom de son Excellence Monsieur le gouverneur militaire de la province du Nord Kivu, le lieutenant général Ndima Kongba Constant, motivé par l'engagement des jeunes et des jeunes filles et femmes pour l'appropriation de l'entrepreneuriat.
Kwa hiyo ningependa kueleza kuridhika kwangu kwa niaba ya Mheshimiwa Gavana wa Kivu Kaskazini, Jenerali Constant Ndima Kongba, kwa kuhamasishwa kwake na ujasiriamali.
Sowers of New Hope au upandaji wa matumaini mapya ni shirika la kiufundi ambalo linawezesha kutekelezwa kwa mradi huu, na Sandra Kang anayehusika na shirika anazungumza kuhusu matokeo.
Kwa siku ya leo tumejikuta hapa kwa kuorganiser forum ya exposition. Ile forum, ile exposition ni kuweka kuexpose hiyo ma produits zinatengenezewa hapa mjini ya Goma. Tunataka watu wa mwingine mainchi wazijue, na tuko hapa kwa kupandisha mwanamke juu. Wale wanamke wanajitoa kwa kutumika, kwa kutafuta kitu kenye wanaweza leta, kutafuta mawazo kuhusu kuendelea, kuhusu uchumi ndani ya nchi na kujitegemea wenyewe.
Shughuli hiyo ilitamatishwa na utoaji wa hati miliki au vyeti kwa kampuni zilizonufaika na mradi huu. Byobe Malenga, UNNews, DRC.
Nakushukuru sana Byobe Malenga na Heko UN Women na wadau kwa kujenga uwezo wa wajasiriamali wanawake nchini DRC. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Mchambuzi wetu Dr. Josephat Gitonga kutoka nchini Kenya, ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi, kitivo cha tafsiri na ukalimani, anatufafanulia methali isemayo la kesho huonekana leo, ila la jana halipingi la leo.
La kesho huonekana leo, ila la jana halipingi la leo. Ni methali inayotukumbusha kwamba tuwe na uelewa kwamba kabla ya jambo kutokea huwa kuna ishara na dalili ya kutokea kwake. Kutokana na matukio ya awali, tunaweza kubashiri yatakayotokea hatimaye, na kwamba lililotokea awali haliwezi kuzuia kutokea kwa jambo jingine baadaye. Hivyo basi, tuwe makini kuziona dalili za jambo la kutokea, liwe nzuri au baya, na tuchukue tahadhari, na tena tujue la kutokea litatokea kamwe bila pingamizi ya matukio ya awali. Tusijichoshe kwa kulaumu tokeo ile hali tuliona dalili zake za kutokea, na tusije tukajidanganya kuwa lililotokea jana litazuia matokeo yajayo. Asante.
Shukran sana Dr. Josephat Gitonga kwa elimu hiyo. Basi nami kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena Jumanne wiki ijayo kwa mada nyingine kwa kina, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali na subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter ama X Habari za UN. Mimi ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki katika kuandalia jarida hili, mimi nakutakia amani na kwa heri kutoka hapa New York, Marekani.